Lakini sasa hivi ajira imekuwa ya wakubwa, wafanyakazi wenyewe. Sisi wengine tunatangatanga, tunasomesha watoto, tunaathirika wengine, hata mtu ambaye hukumpenda. Watanzania na nchi hii inatupeleka kwenye vizazi vya laana. Mama asimamie nchi yetu, ina hela, sio kwamba haina mapato, ina madini, ina madini mengi sana, ina madini. Mimi naongea kwa uchungu kwa sababu nimesomesha, nimeumia mpaka sasa hivi moyo unapanuka kwa sababu ya shida kama hizo. Naomba baba, wewe unafika mpaka kule. Mama tunamchagua sisi, mama tunamlilia sisi. Kwa nini awe hivyo? Kwa hiyo sisi wengine ambao tuko chini kabisa, wakulima wa chini, na sisi ndio tunaotoa kura, tunawapa hao hawatoi hizo kura. Na kwa nini sisi hao wajinga tunaotoa kura zitufanyie kazi na watu? CCM tunaipenda sana, iko damuni, lakini CCM inafikia hatua kutunyanyasa sisi wa mama sana, ambao tuna hali ya chini sana, kwa sababu CCM ndio yenye kila kitu na ina nguvu, lakini inafikia sehemu. Mimi kuna kipindi nilikuwa mdogo sana. Kipindi hicho kulikuwa na maredio haya ya mbao yalikuwepo, na nilikuwa nasikiliza. Ilikuwa kama mwaka 80 na kitu, kama 84 hivi au 83, nikiwa mtoto mdogo. Mwalimu Julius Nyerere alitamka hivi: jamani Watanzania wenzangu, namsikiliza kwenye redio, hivi vitu vyote ni vyetu, tunataka hata wajinga waje walinde dunia. Maana yake nikajiuliza, hivi kwa nini huyu rais anasema wajinga waje walinde dunia? Kumbe lile swali ilikuwa maana yake ni hivi, nataka Watanzania wasiendelee kupata shida. Kila Mtanzania awe ni mtu wa kawaida au ni mtu wa kujituma au wa kufanya kazi. Sisi wajane katika nchi yetu tuna shida sana. Unaambiwa somesha watoto, unahangaika na watoto kusomesha. Inafika sehemu ulikuwa na watoto watatu, unasomesha watoto 6, na wewe ni mwanamke, huna mwanaume.
Shusha tu dirisha hilo kidogo. Hapo, achia hapo.
Na hawa watoto wanaendelea, Mungu anawabariki, wanaendelea na masomo. Lakini inafikia sehemu mtoto amemaliza wa kwanza, unasema basi huyu wa kwanza afadhali angepata ili anisaidie hawa wadogo, na wao waendelee. Lakini inafikia sehemu yule wa kwanza anarudi kukuomba sabuni, huyu wa pili anaingia, anamaliza form 4, anaenda form 5, anamaliza form 6, bado mtoto anaendelea, uwezo anao. Huna hela ya kumtumia, unafanya vibarua, unahenyeka, unateseka, anamaliza chuo kikuu, ana degree, anarudi unanunua sabuni. Anatoka hapo mwingine anaingia, unaanza kuchoka sasa, unakata tamaa. Huyu mtoto amesoma mpaka amepata degree, kurudi ili aje aingie kwenye jembe aanze moja ni shida. Kwanza mnagombana. Watanzania na nchi hii inatupeleka kwenye vizazi vya laana, kwa sababu watoto wanamaliza shule wanarudi, huna utakacho wakabidhi, huna mzazi, ulimaliza vyote wakasoma. Kule rais wetu anatamka kwamba waende wajiajiri. Watajiajiri wapi? Ndio maana nimekumbuka kipindi Mwalimu Nyerere alisema hivi, wajinga njoni mlinde dunia. Yaani wasiokuwa na elimu waende jeshini au polisi au magereza ili wasaidie familia hizi zingine nyuma. Kwani ardhi haikuwepo ya kulima? Si ardhi ilikuwepo, lakini mtu kama mimi sina uwezo wa kulima mpaka nikatanguliza hao. Mmesababisha wamama wengi tumeathirika.
Tumeathirika kiasi kikubwa sana, na tiba hatuijui tutaitoa wapi kwa mama yetu tunayempenda. Tumeathirika na mikopo, tumeugua kisukari kwa sababu ya mawazo. Watoto wanachanganyikiwa, mtoto amesoma na madigrii anarudi, unakuja anakata mitaani, wengine wanatolewa hapo wanaenda JKT. Ajira ambayo ilikuwa mjinga kabisa apikie wanaume wanafanya kazi kule, Au aende kukamua JKT huko, si wanafuga mang'ombe. Hata ajira, hata hao waliosoma basi wamefika hawana ajira, waajiriwe na serikali, hata wafyagie machoo au maofisi ya wakubwa. Lakini tunarudishiwa watoto. Mtoto anaenda anapiga JKT, anarudi amejifunza silaha, anakuja kila siku unashikilia moyo, unashikilia moyo, unalia. Mtoto wangu anaenda kutangatanga mjini, mtoto wangu atafanya makubwa, mtoto wangu atafanya mahasi. Na mama yetu yupo, ndio mama anayetusikiliza, wa mama ndio mwenye uchungu na wa mama. Lakini ajira imekuwa ya watu wenye ajira tena. Mwenye ajira kubwa anatafuta watoto wenye wazazi wao wana ajira, ndio yani wanaenda kupiga interview, watu walishapangwa. Mama amekaa ofisini, anajua ametoa ajira, kumbe ile ajira tayari ina nafasi imebanwa. Mimi naongea kwa uchungu kwa sababu nimesomesha, nimeumia mpaka sasa hivi moyo unapanuka kwa sababu ya shida kama hizo. Naomba baba, wewe unafika mpaka kule. Mama tunamchagua sisi, mama tunamlilia sisi. Kwa nini awe hivyo? Hata enzi yao wa kuanzia Mwalimu Nyerere alifuata, sijui Mwinyi akafuata Mkapa, alikuwa anatuokotea hayo majinga yanaenda. Mtu unafarijika. Lakini sasa hivi ajira imekuwa ya wakubwa, wafanyakazi wenyewe. Sisi wengine tunatangatanga, tunasomesha watoto, tunaathirika. Wengine hata mtu ambaye hukumpenda, una shida, mtoto analia shuleni, ana njaa na siku tatu, unaenda kulala na mtu unaathirika. Akusaidie hela ili umtumie mtoto wako. Mtoto anamaliza, baadaye arudi akusaidie. Mtoto huyu anarudi kulima. Tunaomba mwalimu, wewe ni mjumbe wetu, na sisi ndio tunaowachagua, na sisi ndio tunaotaka hao. Atoe ofa, sio atoe ofa kwa sababu ya wakubwa. Mtu anakuambia kizuri kula na ndugu yako. Sasa ajira imekuwa kizuri kula na ndugu yako. Kwa hiyo sisi wengine ambao tuko chini kabisa, wakulima wa chini, na sisi ndio tunaotoa kura, tunawapa hao hawatoi hizo kura. Na kwa nini sisi hao wajinga tunaotoa kura zitufanyie kazi na watoto wetu wasome? Wewe unaniambia nisomeshe watoto kwa lazima wote wasome. Hivi hao watoto mimi nawapeleka wapi? Siwezi kuwapeleka popote, na siwezi kumzuia mtoto popote atakapoenda. Anakuambia ngoja nikabebe hata mizigo huko niishi, kwa sababu hapa nanunua sabuni, nikirudi nikikuta amechukua sabuni yangu na mrani. Au nanunua dagaa 1000 watoto wadogo wale, anakuja na yeye na marafiki zake anakaa. Utamnyima ugali ni mtoto wako? Si vizazi vya laana. Sasa hivi nchi yetu imeleta laana kubwa kwa watoto. Hao watoto sasa hivi unakataa, wamekatalia mabaani, mtu ana elimu yake. Wanakatalia baani. Anafanyaje? Anakaa anafikiria, mtoto unamkuta ameshika tama, analia. Kwa nini alie? Sasa ajira isiwe kura na ndugu yako, ile iwe kwa watu wote, mumfikishie mama. Kwa sababu sasa hivi anakuja anasema tumpe kura. Tumpe kura wakati tunanyanyasika. Na chama tunakipenda, chama tunakipenda sana, lakini watu tunaochagua wasiwe kura na ndugu yako. Hapana. Mimi hilo nalisema na naendelea kulisema kwa sababu nimesomesha, nina watoto hawana ajira, nina watoto mpaka sasa hivi nasomesha, wote wanasoma, lakini nina shida sana. Waajiri watoto, wasitusumbue wazazi. Tumeugua kisukari, tumeugua presha, mikopo inatusumbua. Mama asimamie nchi yetu. Ina hela, sio kwamba haina mapato, ina madini, ina madini mengi sana, ina madini. Kwa nini wasikomboe wazazi? Nina imani ujumbe utafika, nina imani ujumbe ufike, atukumbuke Waajiri basi hata hawa watoto wetu hao wanafyagia maofisi ya wakubwa, hata choo wafyagie, lakini wapata ajira ya 300 300 kuliko kuniathiri mtu kama mimi.
Amina.